Elimu bora ndiyo njia pekee ya kuleta mafanikio ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na hatimaye kwa taifa. Ndiyo matarajio ya wazazi walio wengi walioamua kuwekeza katika elimu ya watoto wao kama msingi wa kuelekea Tanzania ya viwanda. Wangependa kuona matokeo mazuri ya watoto wao hata kama wanalazimika kuchangia gharama. Utafiti wa Afrobarometer wa mwaka 2001 unalithibitisha hilo, kwani asilimia 82 ya wazazi waliohojiwa hawakuona shida kulipa ada ilimradi tu elimu ya watoto wao ni bora, huku asilimia 16 kipaumbele kwao kikiwa ni elimu bure. Mwaka 2003 hadi 2005 kipaumbele cha elimu bure kwa wazazi kikaongezeka dhidi ya wale walio na utayari wa kulipa ada kwa matokeo ya elimu bora. Utafiti wa Sauti za Wananchi chini ya taasisi ya Twaweza mwaka 2017 unaonyesha kuwa vipaumbele vya wazazi kuhusu elimu vimebadilika kwa kiwango kikubwa. Asilimia 87 wanaonyesha kuwa na utayari wa kulipa ada ikiwa watoto wao watapata elimu bora, huku asilimia 13 wakitaka elimu bure bila kujali matokeo ya kujifunza kwa watoto wao.
Elimu bora inaweza ikawa hata bure, tukapata elimu bora, ila ni nani anayoisimamia hiyo elimu? Mimi ninachohitaji ni elimu bora, hata ikitolewa bure, lakini iwe bora kwa misingi ambayo ilowekwa na rais wetu kwamba elimu bure na itakuwa bora.
Huwezi kusema kwamba kwa vile umeshaambiwa elimu bure basi wewe unamchukua mtoto wako asubuhi unamsukuma tu unamwambia tu unaenda shule. Lakini ukija ukaangalia kumbe shule zingine unakuta shule ina wanafunzi 800 walimu watatu. Hata kama ni bure huwezi kupata elimu bora. Sasa kabla hatujasubiria bajeti kwamba waziri wa elimu mpaka apeleke tena bajeti, aombe bajeti bungeni, kama kuna yale ambayo yanaweza kutatulika kwa wakati, ndio hii michango sasa mnaosema.
Ndio maana tupo kuwakumbusha kwamba wasipate ile perception kwamba elimu ni bure pase. Hapana, na wenyewe wana role yao, yani wana wajibu wao wa kufanya kama wazazi. Si kwamba yani serikali ipo kwa ajili ya kufanya kila kitu, na ipo wazi tu kwenye kipengele 3.10 katika huu waraka namba 3 wa mwaka 2016, wajibu wao umeelezwa pale. Kwa hiyo mimi ninadhani na ninaamini kabisa kwamba wazazi wakiyafahamu haya hakuna changamoto kwenye sekta ya elimu.
Waraka huu namba 3 wa mwaka 2016 wa elimu msingi bila malipo unakwenda mbele zaidi na kuruhusu wadau kuchangia kwa utaratibu wa kibali cha mkuu wa mkoa baada ya kubaini mahitaji katika shule. Ombi hilo ni lazima lipite pia kwa afisa elimu, mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya husika. Je, wazazi wana taarifa juu ya utaratibu huu?
Unaposema kwamba mpaka wazazi wakishajichangisha ile pesa, halafu ile pesa iende halmashauri, halmashauri kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa wilaya iende kwa mkurugenzi wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya iende kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa iingie kwa mkurugenzi, mkurugenzi, halafu sasa hawa sasa tena warudi wakae waiandikie, wakishaiandikia ndio sasa ije kwa ajili ya matumizi. Utaratibu sio mzuri.
Kufutwa kwa ada ni jambo moja, lakini uwekezaji katika miundombinu na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ndilo pendekezo la wadau wa elimu ili kuwa na elimu bora.
Mara nyingi tumekuwa tukifikiria miundombinu ni madarasa, kwamba watoto wasisome chini ya miti, lakini tafiti zinaonyesha hata ikosekana madarasa, lakini kama kuna maabara, kama pana vifaa vya kutosha vya kujifunzia, matokeo ya elimu yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo uwekezaji wetu ninaona kabisa ya kwamba unafaa uelekezwe kwenye miundombinu, hasa maabara, maktaba, lakini vile vile vifaa vya kujifunzia. Mpaka leo hii nchini Tanzania tuna watoto ambao wanasoma hawajawahi kuiona kompyuta ila wanaichora ubaoni, na wanaingia kwenye mitihani ya taifa wakiwa hawajawahi kuiona.
Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.